Mcheza tenisi wa Kenya Angella Okutoyi anatumai kuwatia moyo wachezaji wengi wa mchezo huo hapa nchini na Afrika kwa jumla baada ya kunyakua taji la Wimbledon kwa wachezaji chipukizi wawili wawili huko London mwishoni mwa wiki. Okutoyi alisema hayo wakati wa kupewa makaribisho ya kishujaa jana usiku katika uwanja wa ndege wa JKIA aliporejea nyumbani. Okutoyi alikuwa Mwafrika wa kwanza kabisa, mdogo au mkubwa, kushinda taji la tenisi la Wimbledon kwa wachezaji wawili wawili akishirikiana na mwenzake Rose Marie kutoka Uholanzi. Okutoyi atarudi mazoezini ili kujiandaa kumenyana katika mashindano ya kuwinda taji la US Open.
It couldn't be possible, but I'm really grateful that I'm able to come back with this title. I mean, this will really show a lot of belief to more Kenyan players out here and to also African players that it doesn't matter the background you come from or wherever you are. I mean, you can also achieve it. I mean, if I've done this, I mean, you can also do it. I mean, I see a bright future for myself, to be honest, and I'm really hoping to actually work extra hard now. From now on, I've been working hard, but now I want to put that one extra percent. I remember I was talking to Omanyala, and then he was like, put 150 confidence in whatever you do. So that really helped me in my semifinals doubles. I really did that, and my finals. So I think I will take that from him, and I'm going to put the hard work in whatever I'm doing from now on.
Na mtazamaji, sababu leo Joshua Makori hayuko, hakuna siri zozote, ila naomba nijaribu moja tu. No human is limited. Siku zote nita niko hapo na pamoja leo napata kupatane siku ya kesho na kutakia siku ya kufana.